Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti ya Instagram ya kwake Zuchu. Rasmi ameweza kuachia nyimbo au tunasema ni album tracklist, nyimbo ambazo ziko kwenye albamu yake ya Peace and Money. Mara ya kwanza aliweza kuachia jina la albamu ambalo ni Peace and Money, na akaachia pia na siku ya kutoka ambayo ni tarehe 20 mwezi huu wa 12 mwaka 2024. Lakini leo rasmi ameweza kuachia tracklist ambazo zipo kwenye albamu yake na watu ambao kawashirikisha. Aliyowashirikisha hapa kuna Diamond Platnumz, Yemi Alade kutoka Nigeria, Cipro kutoka Nigeria, Majid Official kutoka Nigeria, Lava Lava Bongoland, The Voice Bongoland na HRT The Band kutokea huko Kenya. Naona bwana. So hao ni baadhi ya watu ambao kawashirikisha kwenye albamu yake. Yemi Alade Nigeria, Diamond Platnumz Bongo, Cipro Nigeria, Majid Official Nigeria, Lava Lava hapa, The Voice hapa, HRT The Band tokea huko Kenya. Albamu ina nyimbo 13 zote za moto hatari, ambako namba 13 ni Hujanizidi ambao kamshirikisha D Voice. Wimbo namba 13 ni Zuchu featuring D Voice, Hujanizidi. Namba 12 ni Zuchu featuring Diamond Platnumz Wale Wale. Namba 12 Zuchu featuring Diamond Platnumz Wale Wale. Namba 11 ni Zuchu akiwa peke yake, wimbo unaitwa Nimechoka. Namba 10 ni Zuchu akiwa peke yake, wimbo unaitwa Mama. Namba 9 ni Zuchu akiwa na HRT The Band, ngoma inaitwa Tinini. Ngoma inaitwa Tinini, Zuchu featuring HRT The Band. Namba 8 ni Cherry. Ngoma inaitwa Cherry. Ni Zuchu featuring Lava Lava. Alafu namba 7 ni Zuchu akiwa peke yake, wimbo unaitwa I Don't Care. Namba 6 namba 6 ni Zuchu akiwa na Majed ambao wimbo unaitwa wimbo unaitwa Lulabu. Unaona bwana. Alafu namba 5 ni Zuchu akiwa peke yake, ngoma inaitwa Makonzi. Namba 4 Zuchu akiwa peke yake, ngoma inaitwa Antena, imeshatoka hii. Namba 3 Zuchu akiwa peke yake, ngoma inaitwa Mwizi. Alafu namba 2 ni Zuchu featuring Yemi Alade, ngoma inaitwa Lollipop. Hii ni Zuchu featuring Yemi Alade Lollipop. Nadhani itakuwa ni bonge moja la ngoma. Namba 1 ni Till I Die, ngoma ya Zuchu featuring Cipro. Till I Die, ngoma ya Zuchu featuring Cipro kutokea huko Nigeria. So hizo ni nyimbo ambazo zitakuwa kwenye albamu ya kwake Zuchu, nyimbo 13. Hujanizidi kamshirikisha D Voice Wale Wale, Diamond Platnumz Nimechoka akiwa peke yake, Mama akiwa peke yake, Tinini akiwa na H the Band, Sheli au Sheli akiwa na Lava Lava, alafu akiwa peke yake ngoma inaitwa Don't Care, Lulabo, ngoma inaitwa Lulabo akiwa na Majed. Alafu namba 5 ni Makonzi akiwa peke yake, namba 4 ni Antena akiwa peke yake, namba 3 ni Mwizi, namba 2 ni Lollipop akiwa na Yemi Alade, namba 1 ni Till I Die akiwa na Cipro. So ndo hivyo, hizo ndo nyimbo ambazo zitakuwa kwenye album ya Zuchu. Unaona bwana, huu wimbo wa Zuchu featuring Majedi ni Lulabi. Yeah.
Naona bwana. So hapa akaja tu akaandika kwamba Peace and the Money album tracklist. Anasema support your favorite artist and pre-order now. Alafu akamwambia hapa, akaandika hapa special thanks to Diamond Platnumz, Emerade, Cipro, Majed, Lava Lava, The Voice pamoja na HRT The Band. So baada ya kuwa ameandika hivyo, comment za watu ni nyingi. Yeye akasema pia kwamba hiyo Till I Die. Anasema kwamba utakuwa wimbo wangu pendwa. Huyu akaja Diva the Boss akaja akamtag hapa Zuchu na kuweka emoji za moto. Huyu akaja akasema pia kwamba Lava Lava by the way, akaja akasema let's go. Zuchu akaja akasema kwamba Lava Lava Bite Gang. Huyu akaja akasema pia kwamba the wait is over ladies and gentlemen, good music is here. Kwa sababu kwamba Zuchu, pamoja na dharau zako zote, lakini mimi bado na support kazi zako, kwani umefikia hatua ya kumake kwamba ya kumake your album na kuombea ufungue na lebo yako kabisa. Then different na hilo nilikuwa na wazo langu, I don't think utalichukuliaje but needs to say unaonaje usiwekeze hata biashara, kwamba usiwekeze hata biashara kama vile mafuta sijui yani different business. Hii itasaidia hata sisi kupata ajira. Example, utaweka products za Zuchu soap, utapata wateja zaidi kutokana na jina lako jina lako hilo kuwa brand. Hii akasema pia kwamba wewe ni mgeni huku. Anasema kwamba what are you talking about? Anasema kwani Zuchu si huwa ana advertise biashara yake sana tu, ama umekuja huku leo? Yeye akasema pia kwamba hajui huyo, kwa sababu kwamba watu wanafurahi albamu, yeye analeta mambo maneno maneno. Huyu akaja akasema kwamba Diva oya. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba uko wapi wewe, umekufa. Haya bwana. Ya huyu akaja akasema Divoice akaja akasema kwamba best album of the year. Ya huyu akaja akasema kwamba kwa utamu utazidi wewe. Huyu akasema kwamba hatimaye umeimba na Lava Lava ise. Huyu akaja akasema kwamba we acha tu, sijui nani alimroga kaka wa watu.